Fahamisha vijana wenzetu wale ambao wanahitaji kufanya kazi ya refrigeration ya condition. Tupo na ile AC yetu ya jana ambayo iliungua kadi moja na waya moja ikaungua kadi, wiring, contact zote. Leo tumeletewa kadi zetu mpya na hizi hapa ni neutral na hii ni live na hii ni live ambayo ni return inatoka ndani. Ya hii hapa ni live ambayo ni return inatoka ndani. Hii ni live ambayo inatoka hapa nje, na huu ni mwonekano wa upande wa pili wa kadi, na labda tuende tukaifunge moja kwa moja. Hapa tuko tayari kutaka kuifunga, na labda hizo ukashangaa huyu jamaa mbona anafunga kadi nje ya outdoor. Hizi chimilaya za 3 ton zina possible kadi mbili, kuna outdoor kadi na indoor kadi chimilaya ya 3 ton. Kwa hiyo usishangae, hapa tunaifunga ya outdoor kadi ya 3 ton chimilaya, na kuna indoor kadi pia. Okay, tunaendelea kuifunga na hii kawaida ya AC hizi za 3 ton za chimilaya au za 2 ton chimilaya zinakuwa na contactor nje ya, ila hii ya 3 ton ndio ina kadi mbili na kuwa na kadi ya ndani na kuwa na kadi ya nje. Kwa hiyo hapa tunachokifanya ni kufunga kadi ya nje ambayo iliungua, tunatia kadi mpya, na hiyo hapo unaiona pembeni yake ni contactor. Hii haikuungua waya rangi yote iko sawa na contactor yake haikufa, kikubwa imekufa kadi, tumechange tumeweka kadi mpya. Labda kukupa faida zaidi mtazamaji wangu na kijana mwenzangu ambaye unahitaji kufanya kazi za refrigeration ya condition. Kawaida hizi AC wiring yake inatoka DP switch ndani, waya ya umeme ukitoka katika bodi wa main switch unakuja mpaka kwenye DP switch. DP switch inatoa umeme, haianzi ndani kwenye indoor hizi AC hizi. Umeme wake unatoka katika DP switch ndani na unakuja zake nje katika switch ya kuwashia ya nje, alafu unaingia katika switch ambayo ni live na neutral. Alafu kuna waya nyingine ambazo itakuwa ni tano ambazo zinapeleka ndani katika indoor AC ya chimilaya 3 ton. Inapeleka ndani na kwenda kupeleka neutral, kupeleka live, kupeleka earthing. Alafu kuna waya mbili ambazo ni common ambayo ni starting ambayo inakuja ku start contact, na moja ni common ambayo inakuja katika kadi. Hiyo common ambayo inakuja katika kadi sana inakuwa common ya starting ya contactor ambapo itaruhusu basi hiyo inakuwa inapoteza umeme na AC inatembea. Na hii ni ile AC ambayo tulituma clip yetu jana kwamba iliungua kila kitu nje, tukatoa kila kitu, tukafanya rangi mpya, tukatoa waya mpya, contactor mpya, na leo ndo okay, hiyo kikawaida hapo ndo imemaliza na tunachomeka waya zetu na inshallah itatembea biiznillah, kwa sababu tunafanya kazi kwa weledi mkubwa ya tunashukuru. Labda kukupa faida mtazamaji wangu, kijana mwenzangu ambaye unajishughulisha na hizi kazi, siri ya 3 ton ya chimilaya ni hiyo, umeme wake unaanza nje, na naweza nikakwambia hata LG ya 3 ton umeme wake unaanza nje pia. Ni mfumo sawa na hii siri na hii hapa unayoiona ina mifumo sawa, umeme wake unaanza nje yote. Tukija kwenye 2 ton ya chimilaya, 2 ton LG, umeme unaanza ndani sana, umeme unaanza ndani, unatoka katika main switch unakuja katika DP switch, DP switch unakuja katika indoor unit live na neutral na earthing, alafu zinatoka live neutral earthing kwenda nje na waya mmoja wa common ambao unakwenda kustart katika contactor. Hiyo ndio wiring yake na ni rahisi. Labda tuzungumze kwenye utiaji gesi. Labda hizi AC zote zinaendana katika kutia gesi. Uweza ukashangaa system yake ilivyo, hata cold room basi katika kuchaji gesi geji unaisoma ipo 60, na katika kutia gesi AC zetu sana, katika kuchaji geji yako atakiwa ufunge pipe hii hapa nene hii ndo nafunga geji yako, na mpira mmoja ndo nafunga katika mtungi unachaji. Asante, karibu sana kwa kuangalia YouTube channel yetu.